E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa mwanadada Zuchu. Kila mmoja akimwagia sifa Zuchu kwa jinsi ambavyo anaonesha kupambana kumtetea yule binti apate haki yake. Jinsi ambavyo Zuchu anaonesha kupambana, kupigana ili yule binti aliyebakwa na kulawitiwa apate haki yake. Unaona bwana. Sasa kupitia akaunti ya kwake Zuchu ya Instagram aliweza tu kuposti ujumbe wa Oscar Oscar ambao aliandika Twitter kwamba bila kumkamata afande na kumpeleka mahakamani hakuna mwanajamii atakayewaelewa. Na Zuchu akaja akasema tunamtaka afande aliyetuma kufanyiwa unyanyasaji binti yule naye akamatwe. Video ile ilijieleza, wala hakuna cha kujificha, wala hakuna cha kuficha kuwa kile kikundi kilitumwa na bosi wao aliyetambulika kama afande. Mpaka sasa hakuna jina wala sura, mnamficha wa nini? Kwamba yeye ana haki sana kuliko wenzake, kwa nini hatujui hata jina lake? Anasema hatutawaelewa kabisa kwenye hili. Polisi Tanzania tunamtaka afande. Na mnaumiza hisia za watu, hili jambo liko wazi sana. Nasimama na binti, haki tendeke. Akawatagi tena polisi Tanzania. Huyu akaja akasema tunataka tumuone huyo tajiri aliyetoa hiyo jobu, msivuruge kabisa. Huyu akaja akasema kama unampenda Zuchu gonga like hapa. Huyu akaja akasema kama unaipenda serikali ya Tanzania like hapa. Msanii bora wa kike Tanzania ndiyo huyu sasa. Kwa sababu kwamba kabisa na Watanzania tuendelee kuposti hili mpaka haki ionekane. Naamini wameshamuua ili kupoteza kwamba ila wanatupotezea tu muda jamani. Huyu akaja akasema kwamba afande tumuone akiwajibishwa. Huyu akaja akasema best point so far give us a name. Huyu akaja akasema hii safi sana ise, kwa sababu kwamba mtajeni jina, mtajeni jina huyu afande, jina lake mtakuwa kwamba mtajeni jina sasa huyu afande. Anasema kwamba sio jina lake, mtakuwa mmesaidia polisi kujua jina lake. Okay, so huyu hapa anasema wamtaje jina huyu afande. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba na tumuone sura yake tafadhali. Kwa sababu kwamba asante Zuchu kwa kutuwakilisha vyema. Kwa sababu kwamba yani bado utashangaa posti kama hii, bado kuna yule jamaa atakuja kutangaza dawa za nguvu za kiume. Huyu akaja akasema kwamba afande ndo nini tena jamani? Huyu akaja akasema kwamba sasa huku kelele kibao, kwani huyo binti kumtaja afande anashindwa au hana mdomo? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz pia anatubakia kwamba pia anatubakia kitoto chetu, hata maziwa hakijaota vizuri. Anasema kwamba anakipaka. Huyu akaja akasema serikali tunaomba watekeleze hili, asipokamatwa bado ataendelea kufanyia hivyo mabinti wengine. Yakaja akasema mabinti wao wanatembelea kwamba mabinti nao wanatembelea nini na waume za watu. Yakaja akasema lazima tumjue afande. Yakaja akasema unyama ule lazima tuandamane. Yakasema kwamba tunamtaka bosi wao. Huyu akaja akasema pia kwamba sahihi kabisa afande aliyetoa tenda na yeye akamatwe. Eti afande aliyetoa tenda. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema anaungana na Oscar Oscar. Huyu akaja akasema kwamba hakuna afande aliyetuma mtu, hayo ni maneno tu ya wahuni. Huyu akaja akasema hona hili naro, kwa sababu kwamba haiwezi ingia akilini, aulizwe aliyefanyiwa kama kuna afande anayemfahamu. Yakaja akasema binti ndo ahojiwe, alitembea na mume wa mtu anaitwa nani? Then huyo mume atasema mkewe ni nani? Mbona njia simple tu. Yakaja akasema kama wao wanashindwa kumpata afande binti, basi binti wamwachie atoe ushirikiano. Akipatikana huyo baba alikuwa anatembea naye, aliyekuwa anatembea naye, basi mke wake naye ambaye ndo afande ni rahisi sana kumpata. Huyu akaja akasema pia kwamba Anasemaje huyo? Anasema kwamba kumbe na wewe uliingia kwenye kwamba kumbe na wewe Zuchu uliangalia video kwa umakini eh? Huyo akaja akasema kwamba tunashukuru sana kuungana na jamii kupaza sauti. Kwa sasa kwamba wakikataa ingieni mtaani kudai haki tendeke. Kwa sasa kwamba afande alifiwa na mume wake miaka 3 nyuma. Afande anahangaika na mchepuko. Do. Huyu akaja akasema naam, afande pia akamatwe, ndo tutajua serikali haina upendeleo. Huyu akaja akasema kwamba we Zuchu we watakuroga. Sasa kwamba ni kukabia juu mpaka waseme. Huyu akasema kwamba kumbe mwandiko wako ni mbaya hivi Zuchu. Kwa sasa kwamba Zuchu jamani, mie sina cha kusema, nasema tu Mungu atakulipa hapa hapa duniani. Kwa sasa kwamba na ule binti wamwachie, maana washamuita malaya. Huyu akasema kwamba wewe ndo una akili sana ise kuliko wale wanaojiita. Kwa sasa kwamba hapo kazi ndogo tu, binti atasema alikuwa anatembea na nani, then akamatwe huyo mwanaume na yeye pia amtaje mke wake. Kwa sasa kwamba sasa binti si wamemficha kwa kuhofia haya haya. Anasema kuwa atasema kila kitu na hata familia yake kimya, sijui nao wamezimwa mdomo. Maana binti akiwa anatembea na mtu fulani anaweza kuwa kwao wakawa wanamjua huyo mbaba anayetembea na huyo binti. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini hatujui binti hadi sasa hivi yuko wapi na ndugu zake ni akina nani na anaitwa nani? Yaani identity ya binti nzima imefichwa. Kwani kwa nini? Maana kama kumzalilisha tayari na kuna victim blame kwamba yeye ndo alikuwa anajiuza. Wanaficha nini na wanamlinda nani? Because it's very obvious sio binti wa watu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.